Na Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa na maneno mazuri sana, anasema nufusukum matayakum fa aslihu matayakum tablughu jannata rabbikum, hizi nafsi zenu hizi ndio mabasi yenu haya ya kusafiria kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Fa aslihu matayakum, basi ziwekeni sawa, zitengenezeni, zifanyeni service hizi gari zenu hizi, tablughu jannata rabbikum, mtafika katika pepo ya Mola wenu. Alisema haya alipokuwa anazungumzia al-iktisadu fil ibadat, kufanya ibada kwa kiwango unachokiweza ambacho kitakufanya uweze kudumu. Ukiweka uradi wa kusoma Qur'ani kila siku aya 5, kila baada ya swala nitasoma aya 5, basi. Usijiwekee uradi kila baada ya swala nasoma juzuu. Hii utadumu nayo wewe? Usifikiri kwamba leo utadumu wewe, utakuwa kijana hivi hivi mpaka mwisho wa dunia unakuwa kijana. Utaenda, kuna kipindi utafika miaka 50, utafika miaka 60. Katika eji hizo utaweza kukaa kitako kimoja ukapiga juzuu. Sawa. Inawezekana ukajiwekea uradi wa kutoa sadaka kila Ijumaa. Kwa kipato changu mimi nilicho nacho, akaunti zangu zinasoma na milioni kadhaa, mimi nikijiwekea 10,000 10,000 naweza kila Ijumaa, naweza dumu nayo. Kwa kipato changu naweza kutoa kila baada ya swala shilingi 1,000. Usijiwekee kila baada ya swala mimi nitatoa 50,000. Hii itakaa miaka 10 itafika hii. Bismillah.